I want to be very categorical. But even before that, on behalf of the people of Kiharu and the people of Kenya, we stand here to send our sincere condolences to the families of over 50 Kenyans who have lost their lives in the hands of government for the last one month alone. Kwa hizo familia zote tunasema poleni sana kwa kupotezwa wapendwa wetu kwa njia ya watu ambao wanafaa kutulinda ndio wenyewe wamesababisha hayo maneno. Secondly, I have been observing the speeches and the demeanor of the people in government around this issue. Whatever happened on Monday, the government must bear all the responsibility for all the businesses burned and all the lives lost. Na niko na maswali kidogo kwa watu ya serikali. Namba moja, was there intelligence that there was mayhem to be meted upon the people of Kenya? If there was no intelligence, I want to remind them, taxpayers in Kenya are giving government 50 billion Kenya shillings for intelligence gathering alone. And therefore, kama serikali haikujua kulikuwa na mambo kama hayo, then they have no business calling themselves government. Jambo la pili, kama mlijua intelligence ilionyesha, kwa nini mambo ilifika hapo? The government of Kenya spends over 200 billion Kenya shillings on internal security alone. Kama nimeondoa defense. If the government cannot protect the lives and the property of the people of Kenya, while we give them 200 billion Kenya shillings to do that work, then kazi yenu ni gani? Na jambo lingine, I have heard the governor of Kajiado confessing the people who meted mayhem in the towns in Kajiado County are not locals. The people of Nakuru, they are very eloquent on the fact that wale watu walichoma Nakuru sio watu wa Nakuru. Pale Kirinyaga, wale watu walifanya hizo jambo sio watu wa Kirinyaga. Hapa Murang'a tunajuana karibu sisi wote, hapa Murang'a town. Wale watu walifanya hizo maneno sio watu wa Murang'a. The government is squarely responsible for either omission or commission. Na mwache kupea Wakenya tu story mingi kila wakati. We can see through the lies. We can see through and we know for sure either the government was involved or it abetted those crimes and criminalities. Siku ya Monday ni serikali peke yake ilikuwa inalinda mabarabara zetu zote. Kama ni serikali ililinda mabarabara, wale walipita kuchoma mali ya watu walipita wapi? Walipita wapi? And nataka kuuliza pia mandugu zangu wale wanahudumia Wakenya katika serikali. You may be learned, but the people of Kenya are equally learned. Juzi tumeona mtu mkubwa mmoja ya serikali ati anaenda kuangalia.